Wanakwaya kwa wimbo mzuri huo. Kweli kabisa, ndoa ina harufu nzuri, ndoa ni tamu, ndoa ina shangwe, lakini ukiona vyaelea hakikisha vimeundwa. Kwa hivyo lazima tuviunde. Yale yote ambayo tunayatenda hapa tu katika harakati ya kuunda ndoa. Jana tukaunda ndoa kwa kutoa vipengele vinne ambavyo Mungu alikusudia kila mwanamume ambaye ameingia ndani ya ndoa atende. Na vipengele hivi tukaviita 4 P's, ambayo P ya kwanza ilikuwa ni protector. Hakikisha unamprotect mke wako katika kila hali. Na P ya pili ikawa ni provider. Wewe kama mwanamume, jukumu ya chakula na mahitaji mengine mengine pale ndani ya nyumba ni ya kwako. Usimwachie mke akafanya jukumu la kwako. P ya tatu ilikuwa ni presenter, ya kwamba wake zetu wana mapungufu. Usifikirie ni wa kwako tu, hata wa kwangu ana mapungufu. Lakini mwanamume amepewa nguvu na mamlaka na uwezo na hekima ya kumtakasa mkewe, yani ya kumtatulia ule udhaifu wake na hatimaye apate kujiletea mke mtukufu asiye na ila wala kunyanzi. Na ya mwisho jana ikawa ni partner. Wewe umewekwa pale ili uhakikishe mnaungana. Msomaji wangu, somo moja tu nitamatishie yule la jana kwa ambaye hakuwa jana, maana hapa ndipo kwenye kiini ya kila kitu, hapa ndipo kwenye harufu nzuri ya ndoa. Alafu niteremke kwa yale ya mwanamume. Kutoka mambo matatu Mungu anataka mke atengenezewe. Hii ni summary ya jana. Mambo matatu ambayo Mungu angelipenda kila mwanamke ambaye ameingia ndani ya ndoa atengenezewe. Kutoka 21 aya yake ya 10. Matatu haya ni gani? Matatu haya ni gani? Kila mwanamume naomba asikie kwa makini kabla asijatoka hapo, na yazingatie yote. Utaona mambo mengi ya ndoa yamelainika. Twende msomaji wangu.
Kwamba ajitwalia mke mwingine,
Kwamba ajitwalia mke mwingine, sawa. Haya, twende kazi.
chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake
Moja, pili, na ngono yake hatapungukiwa.
hatapungukiwa.
Kwa hivyo kama umeamua kuyavulia nguo kaka yangu, usiseme yako baridi. Jimimine. Twende moja kwa moja kwa yale ambayo Mungu anataka mke awe. Sasa hapa na nukuu tu somo la aya tuliyoisoma jana kwa yule ambaye hakuwa, alafu tuingie moja kwa moja umuhimu wa mke ndani ya ndoa, umuhimu wa mke ndani ya familia. Mungu akasema hivi katika kitabu cha Mwanzo 1. Msomaji, hii hutasoma na ilikuu ili tukazane mbele kidogo, lakini kimbia tu katika kitabu cha Waefeso 5:22, hiyo ndio tutakayosoma. Mungu akasema ya kwamba na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Hii ni Mwanzo 1:27. Na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wa Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke akawaumba. So Mungu alikuwa na makusudi. Kwa nini hakuumba wanaume wawili? Kwa nini hakuumba na wake wawili? Aliumba mwanamume na mwanamke akawaumba. Kwa hivyo kuna makusudi ya Mungu na kuna haja za kila mwanamume na kuna haja za kila mwanamke, sorry. Matatizo ambayo tunayapata ndani ya changamoto ni kwa sababu ya uzembe wa wanandoa wenyewe, wanapuzia majukumu ya kwao. Yako mambo 9 ya mke. Ama kweli kama ulikuwa unajenga nyumba ndani ya boma lenu, na hii nyumba iitwe kwa jina lako kwa sababu umeijenga wewe, lakini siku utakapoingiza mke ndani ya hiyo nyumba, jina la kwako limefutika. Hiyo nyumba sasa inaitwa kwa jina la mke. Mungu alijua wake ndio wenye maboma, akawapachika majukumu 9. Sasa wewe mume ambaye unanisikiliza leo, ambaye uko ndani ya ndoa, la kwako ni kupiga tiki kwa akili kwamba hapa amepata, hapa amenoa, hapa amenoa, hapa amenoa, hadi ufikie tamati. Kumbuka Yesu anasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini na mizigo, nami nitawapumzisha. Hata anaponoa yuko daktari wa ndoa, naye ni Yesu. Point number one ya mke, Honor and respect. Tafadhali heshimu mtu anayeitwa mume. Si uheshimu mwanamume. Mwanamume ni yule mwanamume, ni yule mume ambaye hajaingia ndani ya ndoa. Lakini mume ambaye ameingia ndani ya ndoa, heshimu mara 100. Sijui kama nasikika. Yaani kumheshimu mumeo unamaanisha wakati mumeo anaingia ndani ya boma, wanaume wote nikiwapo hata mimi nataka recognition. Nikiingia pale nijulikane nimeingia. Mke wangu, hata kama ulikuwa una kitu unafanya, forget about it, wachana na hiyo kitu. Pay attention vile ninavyokuja, na hasa hususan hata kama sijabeba koti wala gazeti, nifuate mahali ninapoingia kwa hili boma, unilaki kwanza. Pigie makofi Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen.
Mwanamume anahitaji kutambulikana ya kwamba simba ameingia kwa uwanja. Si mume anakuja wewe unasonga nywele tu, Johnny kimbia kule umpokee dadi. Na wanaume ukisikia mtoto anatumwa kwa kupokea, mwambie rudi, si jukumu la kwako. Honor and respect. Waefeso 5:22, msomaji wangu.
Enyi wake, watiini
Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo.
kama kumtii Bwana wetu.
Asante sana. Point number 2, smart, clean and presentable. Smart, clean and presentable. Mwanamke anafaa kuwa smart. Yaani kama mama umezoea kujipeleka vile unavyotaka, onyo! Mungu hajataka mwanamke awe kama gunia ambaye haeleweki, mbele ni huku mwisho ni huku. Hiyo kazi wachia wanaume. Wanaume sisi ndio hatuna shida. Mwanaume anaweza toka ndani ya nyumba akachukua hata kama ni shati akaweka kwa bega hapa na akaingia tuktuk na akaenda. Ataambiwa na watu kwamba mbona hujavaa shati? Hata ule upepo unaompiga yeye hanotice. Lakini kila mwanamke Mungu anamtaka awe msafi, yaani hizi lisiguse. Napenda wale wanawake ambao wanasikia na anasema ha, kumbe nilikwambia siku, nafikiri juma lililopita, taka pesa kwa mumeo ile unayotaka kwa ajili ya mavazi atakupa, kwa sababu wanaume tunapenda wake zetu wang'are. Lakini tatizo la kwenu, mnanunua nguo unaziweka kwa wardrobe, zinakaa pale, unangojea kufa ili zigawanywe, ama unangojea nini? Ati hii nitaivaa wakati kama naenda bara, hii nitaivaa wakati wa Christmas, hii nitaivaa. Kwetu sisi wanaume tunataka ukinunua kitu ni kuona umekivaa ili nisikie ufahari wako. Pigie makofi Mwenyezi Mungu. Wale wake ambao ni wachafu, hawapendi kuoga, hawapendi kujishikashika, naomba leo kuwe na mabadiliko katika jina la Yesu. Msemaji wangu,
Naam.
tuwatwange wana wa kike. Wewe hauko hapo, usijali. Wewe hauko hapo. Ruth 3:3 ameshauri nini Mwenyezi Mungu? Ruth 3, kitabu cha Ruth. Tembea nami katika kitabu cha Ruth 3:3. Smart, clean and presentable. Yaani mama ukivaa, vaa vitu ambavyo vinakuenda. Kama ni handbag ambayo unataka kuiweka, hakikisha imefanya matching. Kama kuna kilemba, wacha na kilemba. Kama sketi pia, yani hizi rangi zisiclash, lakini ziandamane kiasi cha kwamba ukipita mahali watu wanajua. Wacha nikwambie, nikupe certificate ya kuonyesha kwamba wewe uko smart. Ukipita mahali popote mama, na unasikia wanaume wanaongea, hey, unajua, hey, serikali, hey, hey, lakini unapenya pale katikati, wananyamaza kimya, jipigie tik. Maana mazungumzo yao yote yamesimama mpaka wewe upite. Lakini unapita katikati ya wanaume, wewe wanaongea tu, hey, wewe unapita tu, hauna mvuto wewe, umeshaisha. Ruth 3:3 amesemaje msemaji wangu?
Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike
Basi wewe oga, ujipake mafuta, Ujivike na mavazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wake wengine hapa hata kuoga hawataki kuoga. Shindwa katika jina la Yesu. Tena namwambia mume wake, si tuende outing. Outing na kitu ambacho hakijulikani mbele wala nyuma. Oga, jipake mafuta, jiwekee manukato mazuri, upite mahali usikie mwanamume anasema, maana anahisi ya kwamba hapa kuna kitu kinapita cha thamani. Hey, hey, hey. Nasikiza, mama yeyote ambaye ni mchafu, amini hili usiliamini mpendwa, mtoto wa kike pia naye atakuwa mchafu, yaani binti yake atakuwa mchafu. Ezekieli 16 mstari wake ni wa 44. Biblia limesema kila kitu, na jamani, huu si uongo. Mama ukiwa mchafu, amini usiamini, binti yako atakuwa mchafu. Sasa mama amekuwa mchafu, anamfanya kijana wa watu aoe msichana mchafu. Hey, 16:44 Ezekieli, Biblia limeshauri nini?
Tazama, kila mtu atumiaye mithali
Tazama, kila mtu atumiaye methali hii
atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo,
akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
ndivyo alivyo binti yake.
Shindwa. Wamama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba kuuliza tu, hii bendera ya Yesu inapepea sasa ama imeenda chini? Sikiza, wakati mama amejisahau, Biblia imempa mfano. Kwa hivyo kama kuna mama mahali fulani amejisahau, Biblia leo inamkumbusha katika kitabu cha Samueli wa pili 14 mstari wa 2. Yaani kama kuna mama ataanza kusema huyu mzee msimlete tena. Niko hapa kwa ajili ya nyumba yako mama. Kwa hivyo ukitaka kurekebisha, nakwambia unakuwa na nyumba nzuri yenye amani na upendo mwingi. Samueli wa pili 14 mstari wa 2, kwa yule ambaye hapendi kujishikashika, na mfano umetolewa hapo.
Yoabu akatuma watu waende Tekoa,
Aha, akatuma watu waende Tekoa,
akaleta kutoka huku mwanamke
akaleta mwanamke kutoka huko mwenye akili kabisa kama wewe vile una akili, halafu akamwambia, nakusihi
mwenye akili, akamwambia, nakusihi ujifanye kama unakaa matanga,
jifanye kana kwamba unakaa matanga. Msemaji twende, anayekaa matanga anakaaje?
ukavae nguo za kufiwa,
Vaa nguo za kufiwa na kusihi, halafu
nakusihi, wala usijitie mafuta,
wala usijitie mafuta,
ila ukafanane na mwanamke aliyeomboleza.
ufanane na mwanamke anayeomboleza. Kwa hivyo wamama wote ambao hawapendi kujishikashika, Mungu anawaona kama wajane, watu ambao wanaomboleza. Najua hata afadhali mjane, wakati yeye amefiwa, Yesu anachukua nafasi, maana Yesu ni mume hata wa wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe una mume lakini umejisahau. Hey. Point ya tatu, communication. Communication. Nisikize kwa makini sana. Natembea nami katika kitabu cha Methali 12 aya yake ni ya 4. Mawasiliano yote ndani ya familia hayajapewa watoto. Mawasiliano yote ndani ya familia hayajapewa baba. Mawasiliano yote ndani ya familia Mungu ameyakabidhi mwanamke. Na unisikize, wakati umeingia kwa ndoa mama, ukifika pale, huyu mwanamume huwa ana uhusiano na wazazi wake, ana uhusiano na rafiki zake, ana uhusiano na viongozi wake, ana uhusiano na ndugu zake na dada zake. Please, ukiingia ndani ya hii ndoa, maintain hizi relationships zote. Haya mahusiano haya Ya maintain, uhakikishe yanakuwa. Haya ndio ambayo yana build up huyu mume ambaye ulimpenda wewe. Na ukishapata ya kwamba hana uhusiano mzuri na wazazi wake, wewe kama kiongozi wa mawasiliano, hakikisha unamuoanisha na wazazi wake. Utakapoona ya kwamba hana uhusiano mzuri na ndugu zake, lako jukumu Mungu anataka ni uhusiano wa yeye na ndugu zake uwe thabiti. Unapojenga mahusiano haya yote, self esteem ya huyu mwanamume inapanda. Inapopanda ana realize haikupanda kama haingelikuwa mke wangu. Methali 12 aya yake ni ya 4, msomaji wangu.
Mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aabishaye
Mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali abishaye ni kama kuoza mifupani kwake.
ni kama kuoza mifupa,
Asante sana msomaji wangu, wacha tuende mbele. Makes a home to look like a home. Hii ndiyo point namba 4. Point namba 4, anafanya boma lionekane boma, si nyika. Mwanamume hana shida, ananunua kila kitu, lakini yule ambaye anapanga stuli zitakaa wapi, sofa zitakaa wapi, TV itakaa wapi, friji itakaa wapi, jukumu hili kakabidhiwa mama. Now, wanaume wote ambao wameoa, ukiingia boma la mwanamume mwingine ambaye ameoa na uone pampa imekaa kwa sofa set, jua huyu mtu hajapata mke. Kuna vitu ambavyo ukishaingia kwa nyumba, mimi nikishaingia kwa nyumba huwa ninajua hapa huyu amepata ama amepatikana. Najua tu nikishaingia pale ndani naangalia, najua basi huyu jamaa angojee maisha matakatifu ya Yerusalemu akafurahie huko, lakini hapa anaishi mahali paovu. Hakikisha boma unalipanga vizuri mama, hakikisha unajua kipi kikae wapi. Kuna wanaume wengine, ndugu zangu, waamini msiamini, tunapata masufuria hata kwa kitanda. Niangalia huyo mtoto wako nilikwambia hasikii, amechukua uji kule jikoni, ameweka kwa kitanda. Sasa kazi sufuria limekaa kwa kitanda kabisa, hajielewi huyu mama. Maana sasa wewe utamlaumuje mtoto? Yeye sasa kama mwenye nyumba, hata kama wewe ni working class, jukumu la nyumba halijapewa mtu mwingine, umekabidhiwa wewe, na jukumu hili lazima ulifanye. Tito 2 aya yake ni ya 5, msomaji wangu. Tito 2 aya yake ni ya 5, aya yake ni ya 5. Tito 2 aya yake ni ya 5. Jukumu la kujenga boma, jukumu la kuweka mji uonekane una mji mzuri. Si watoto wanaleta vinyesi hapa na pale na wewe huko. Hata hawaelewi hawa watoto. Kweli watoto ni malaika. Uliambiwa na nani malaika wanafanya hivyo? Tito 2:5, msemaji kama umefika.
na kuwa wenye kiasi,
Na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, wa kufanya kazi nyumbani mwao.
kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao.
Najua, tosha msemaji wangu, najua wanaume wanawapendelea, wanawaandikia hata maids. Lakini mwanamume akikuandikia maid hajasema kwamba uachie kazi zote maid. That is number one. Number two, amekuweka wewe kuwa supervisor. Kwa hivyo akiona tatizo lolote hatamwambia maid, ataongea na wewe kwamba hapa unahitaji kuimprove mke wangu. Point number 6, discipline maker. Wow. Discipline maker. Wewe ndio ambaye unahakikisha kuna nidhamu ndani ya familia ya kwako. Watoto hawachokozani, mizaha mizaha ile ya kijinga unaiweka kando, na wakati unatoa sheria ama unatoa kauli ya kwako, unaongea, unatoa jicho, utafikiria kwani kuna nini hapa? You as a mother, you are the discipline maker. Wewe ndio unaleta amani ndani ya nyumba. Mtoto asikosea alafu unasema nitakuja kumwambia babako. Baba hajapewa majukumu hayo, na hata akiyafanya anayafanya kukusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma nami katika kitabu Cha Mwenyezi Mungu hiki. Methali 22:15. Na usiende mbali sana msomaji hapo, usiende mbali sana hapo kwa sababu nitapatulia tulia hapo, nitakuja kwa kitabu kingine.
22.
22:15 Methali.
Ujinga umefungwa ndani ya moyo,
Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
lakini itaufukuzia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo watoto wacha kuwalea, huyu ni babangu, huyu ni mamangu. Ni babako sawa, ni mamako sawa, lakini akikosea jicho litoe, chukua fimbo, charaza. Unamcharaza tena, unamwambia sitaki nikuone ukifanya hivi na hivi tena. Mtoto mzuri, ukitaka kujua mtoto ambaye ako, yani ukitaka kujua mama ambaye amefanya kazi ya discipline vizuri ndani ya kanisa ni rahisi sana. Mtoto wake akiwa anacheza haongei na yeye, jicho tu anampa jicho. Unaona mtoto anamwambia mtoto mwenzake, wewe nyamaza. Amehisi tayari kwamba hapa mambo hayaendi sawa, jicho tu. Lakini ukiingia ndani ya kanisa, nyumba za Mungu, unaona watoto wanazunguka hivi, wanaruka vile, wanaruka vile. Tatizo ni mama, tatizo ni mama. Character building, anayewajenga watoto ni mama. Hii ni ya sita sasa, ni ya sita sasa. Character building, mama ndiye ambaye anahakikisha hawa watoto amewakomaza, amewajenga hali za kwao, ili hata wanapofanya maamuzi wakiwa shuleni wanafanya maamuzi ya busara, wanafanya maamuzi akijua ya kwamba mimi hapa nataka kuwa hivi na hivi na hivi. Aliyejenga hiyo yote si mwingine ni mama. Wacha nikushangaze kidogo baba. Ulijua uwerevu nileteje? Wababa wengi tunapenda kupiga kifua. Mtoto wako akipata 480 KCPE, unasema ndio mimi nimezaa mtoto mzuri. Wacha nikuchekeshe. Utafiti umeweka wazi ya kwamba 72% ya akili ya mtoto yatoka kwa mamake. Vijana wa kiume nisikize makini. Mkioa wakina dada ambao hawana akili, tarajia kuzaa watoto wapotofu, watoto ambao hawana akili kama wachana na hiyo kama. So ni vizuri tukaweze kujua kwamba wake tumepewa jukumu la kuhakikisha hawa watoto tunawanoa na kuwachonga ili akisimama hivi aonekane huyu amesimama. 22 huyo huyo kitabu gani? Hiyo hiyo kitabu nasoma Methali 22 aya ya 6, msomaji wangu.
Mlee mtoto katika njia,
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
naye hataiacha hata atakapokuwa.
Fungu hili halijamlenga baba, limemlenga mama. Na wewe mama unayemsikiliza, ushahidi kabisa. Maana hata Waswahili wamepigilia msumari hapo kwenye kidonda, wakasema uchungu wa mwana aujuaye nani? Haukusema wazazi, umesema mzazi. Ukimuuliza mama anasema ni mimi ndio mwenye uchungu wa mwana. Sasa mlee mtoto sasa katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Prepares meals early. Hey, saba, ana uwezo ama ana namna ya kutayarisha vyakula mapema mapema. Kama kuna kitu kinakasirisha sisi wanaume ni kuingia ndani ya nyumba tuwapate watoto wetu wanasinzia. Imefika saa 1:30, watoto wamecheza, wamechoka, wanasinzia. Halafu mama ndo wakati huo anajitia sasa ndio yuko serious. Na sasa hata tutakula na mboga gani sasa? Na samaki mvua wako gani hata hawatatutosha. John, kimbia pale ukanunue pojo, hizo ni dakika kidogo tu zitakuwa zime saa 1:30. Na hii pesa si kwamba hakuipewa, alikuwa nayo tokea asubuhi, lakini kwa sababu hajielewi, amechanganyikiwa na nyumba ya kwake, chakula kinaishia kuwekwa mezani saa 3, watoto wamelala, anasema nitawaogesha uso tu na watakula. Baba nakuangalia na kuangalia, unang'ang'ana na watoto, mara watoto wanasema mama mimi kuleni, kuleni msilale na njaa. Maana wewe mwenyewe unasikia hukumu. Watoto wanashindwa, ameshika tonge hivi, analala.
Nasikia mzee anasema mpeleke tu akalale, anapelekwa akalale. Ukifika pale mzee ameondoka, ameenda kulala pia. Nikuulize swali, umefanya jambo zuri hata la kumfanya ile alale? Unatarajia ukifika nyumbani akuongeleshe vizuri, ikiwa familia ya kwake yenyewe hujaifanyia vizuri? Jamani wa mama, hapo mbadilike katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu, kimbia katika kitabu cha Mwanzo 27, utanisomea mstari wa 9 mpaka 10. Mbali na kwamba anatayarisha vyakula mapema kwa ajili ya familia kwake, anaelewa ni chakula gani mumewe anafurahia zaidi. Jamani, kama wewe mama unayenisikiliza leo hii una mume na huyu mume mmekaa na yeye zaidi ya miezi 3 na hujajua yeye anafurahia chakula gani, shindwa. Ati yeye ukimpatia mdokoi anachapa tu, ukimpa pilau hata mate anamdondoka. Unajua yeye ukiacha hiyo sasa uje mpikie sima na maharagwe, hata nikiona kwamba yani haelewi. Hapana, kila mwanamume ana vyakula ambavyo anapenda, lakini katika vile vya anavyopenda kuna kimoja anapenda zaidi. Sasa wakati unapoona huyu mwanamume si mchangamfu, chukua makini wakati huo maybe akae kando. Unapika wewe mwenyewe ile chakula ambayo unajua hii nikimpikia, hata kama usafiri wa bara siku hiyo ni msiwe, utakuwa. Mbona hamtaki kuwabembeleza waume nyinyi? 27 aya yake ni ya 9.
9. Enenda sasa kundini
Enenda sasa kundini. Angalia mama ambaye anaelewa mumewe barabara. Enenda sasa kundini, endelea.
ukanitwalie wanambuzi wawili
Hata simu moja, nitwalie wanambuzi wangapi?
wawili wema,
Aha, awema, aha.
nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako
Sikiza, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendaye, kisha
namna ile aipendaye. Kisha utampelekea baba yako.
utampelekea baba yako. Tosha msomaji, tosha kabisa. Nitafanya chakula kitamu jinsi ile baba yako anayofurahia. Kama ni mafuta kidogo, mafuta kidogo. Kama ni kachumvi kwa mbali, kachumvi kwa mbali. Kama anapenda nini kachumbari hapa juu kati. Yani umakini, mama ambaye anajielewa, si mama ambaye anasema yeye hana chakula anachotaka, kila kitu anataka. Bure kabisa, bure kabisa. Number 8, cares for her family. Anajali familia ya kwake. Msomaji wangu, twende moja kwa moja katika kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali, kama umefika hapo, Methali ni 31. Nazungumzia kuhusu mke mwema, nazungumzia kuhusu mke mwema. Methali 31, Methali 31 aya 15, kama umefika msomaji.
15. Tena huamka kabla hujaisha usiku,
Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu yao.
huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu.
Yaani kama wewe ni mwanamume ambaye unanisikia na umeoa, kama una uwezo wa kutoka ndani ya nyumba bila kupewa hata kikombe, hujapata mke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke huyu ambaye Mungu alimtaka ni mke ambaye analala kuchelewa, anaamuka mapema, na akiamka anatayarisha vitu kwa ajili ya familia ya kwake. Na kama utatayarisha vitu kwa ajili ya watoto wako, mbona mumeo aende bila kiamsha kinywa? Hata kama hajazoea, mwambie sweetheart, hutoki mpaka angalau kikombe ya uji. Mpe kikombe cha uji akunywe, ajue kwamba hapa mimi nina mke. Point, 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 point kwa ajili ya wakati. Mwisho, anajua niwekeje? Anajua kumpa dozi ya chaani raha mumewe. Nasema dozi kwa sababu gani? Mwanamume ndugu yangu ana mambo mawili peke yake ndani ya ndoa anataka. Kitu cha kwanza chakula, kitu cha chaani raha. Kwisha. Hayo mengine kwake yeye ni takataka.
Sasa mke ambaye anajielewa atakaa ajiulize, Chaani Raha ilishia lini? Toka wiki ile? Hapana. By the way, you initiate it. Wewe mwenyewe unampigia simu, sweetheart, uko wapi? Niko hapa na wewe. Okay. Naomba ufike nyumbani mapema manake leo Chaani Raha mimi. Chaani Raha. Unajua anaanza kuambia wacha mchezo. Unajua wewe bwana yako wewe huko serious. Lakini moyoni anasema nina mke hapa. Lakini wake wa leo akiulizwa hata yeye mwenyewe hakamilishi Chaani Raha. Mume amerequest kuipata, ndugu yangu, utafikiria analipa ushuru kwa KRA. Yani manunguniko, mwanamume mzima ambaye amekomaa, akili nzima kabisa, mvi kichwani, basi hakika kama mtoto mdogo. Yani Msemaji, nimalizie na fungu lile wanakwaya anapokuja. Wakorintho wa kwanza 7, halafu nipe fungu la pili na la tatu, sehemu za mwisho. Yaani huku mwanzo kuache tulikusoma jana kwa mwanamume, lakini fungu la pili nisomee ile sehemu ya mwisho, alafu fungu la tatu unisomee sehemu ya mwisho. Mke ambaye anajua kazi yake, si mpaka ambiwe niletee maji ya kunywa katika mambo ya Chaani Raha. Anamwambia tu kwamba mimi napenda, by the way, kuna wanandoa wengine kwa tunazungumza wakasema, unaonaje mtumishi tukatengeneza timetable? Nikamwambia go ahead. So baba anajua kabisa leo ni Jumatano, Chaani Raha ipo. Yaani kila mmoja anajielewa. Hey, tumeokoka sisi, tumeokoka sisi. Did you know haya mambo yamevunja ndoa? Did you know haya mambo ni matakatifu? Ibrahimu mwenyewe akamwambia Sara, ukienda kule, unajua tukienda kule nitasema wewe ni dadangu, maana wewe ni mrembo sana, wewe ni mrembo sana. Nikisema ni mke wangu wataweza nipiga waniue wale. Akadanganya kwamba yeye Sara ni dadake. Alipokuwa amedanganya vile, alafu Abimeleki akamwona anacheza cheza na mkewe kwa dirisha, akasema si ni dadake yule, sasa mbona ni mchezo gani ule anafanya? Wewe. Wakorintho wa kwanza 7:2 na 3, sehemu za mwisho mwisho, msemaji.
7. Na kila mwanamke na awe na mume wake,
Na kila mwanamke nawe na mume wake mwenyewe. Hiyo ni 2, 3.
na vivyo hivyo mke na ampe mumewe
Na vivyo hivyo mke na amupe mumewe haki yake.
yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
5, msomaji, aianze tu 5 kidogo tu. 5 inasemaje?
Msinyimane.
Tosha. Wewe unacheza wewe. Hebu tuombe. Mungu wetu na Baba yetu tupendaye, inapendeza ikiwa mke na mume watachukua majukumu ambayo umewatweza katika mabega yao na kuyatekeleza. Hakika kutakuwa na furaha, kutakuwa na amani ndani ya nyumba, na jambo hili litawafanya watoto ambao tunawazaa na kuwalea wakaige katika yale ambayo tunayatenda, na hiki kizazi kitaendelea kuwa bora siku baada ya siku kadri tunaposubiri kuja kwako kwa mara ya pili. Tuwezeshe wake wote, tuwezeshe waume wote, ili tukaimarishe majukumu ambayo umetupa. Mtumishi wako ambaye anaenda kuchukua zamu, tunaomba kumbariki na kumuongezee na kumuonekanie, maana kwako Yesu tumeomba na kuamini.
Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Baba, twasoma kwamba dhambi hapana. Mbinguni kwa Baba hakuna mauti, malaika wema wake vinanda vizuri, na majumba tele mbinguni kwa Baba. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Baba, twasoma kwamba dhambi hapana. Mbinguni kwa Baba hakuna mauti, malaika wema wake vinanda vizuri, na majumba tele mbinguni kwa Baba. Mji unaong'aa umepambwa kwa dhahabu, na wakaribisheni wote. Kifo wapi nguvu zako? Tazama umeshindwa. Mungu kiongozi wa mji huo. Mji unaong'aa umepambwa kwa dhahabu, Wakaribisheni wote. Kifo, wapi nguvu zako? Tazama umeshindwa. Mungu kiongozi wa mji huo. Warithi wa ufalme ni waliotakaswa na kuoshwa kwa damu ya Yesu, waliozishika amri zake Mungu. Kile kinyonge mbinguni hamna nafasi. Bwana nipe ujasiri na ushindi. Warithi wa ufalme ni waliotakaswa na kuoshwa kwa damu ya Yesu, waliozishika amri zake Mungu. Kile kinyonge mbinguni hamna nafasi. Bwana nipe ujasiri na ushindi. Mji unaong'aa umepambwa kwa dhahabu, na wakaribisheni wote. Kifo, wapi nguvu zako? Tazama umeshindwa. Mungu kiongozi wa mji huo. Mji unaong'aa umepambwa kwa dhahabu, na wakaribisheni wote. Kifo, wapi nguvu zako? Tazama umeshindwa. Mungu kiongozi wa mji huo. Mji unaong'aa umepambwa kwa dhahabu, na wakaribisheni wote. Kifo, wapi nguvu zako? Tazama umeshindwa. Mungu kiongozi wa mji huo. Mji unaong'aa umepambwa kwa dhahabu, na wakaribisheni wote. Kifo, wapi nguvu zako? Tazama umeshindwa. Mungu kiongozi wa mji huo.